Bwana, asante kwa mkono wako,
Asante Bwana.
asante kwa sababu ya ukuu wako, asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya nguvu zako.
Bwana, tukujue wewe.
Ninakujua Bwana, wewe ni Mungu uliye hai, unaweza kutenda maajabu,
Ninapenda nikuabudu
Asante Bwana.
unaitika unapoitwa mfalme, unaweza kutenda maajabu,
Asante Mfalme.
siku zote nikuabudu Bwana,
unaweza kutenda mambo makuu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Kristo kwa neema hii, asante kwa mkono wako, asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana,
Asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako. Mwambie Bwana kwa sauti ya upole sasa, ukaendelea kutafakari habari ya ukuu wa Mungu.
ninapenda nikuabudu Bwana,
Mwambie mwana Mungu, unapoimba, hebu imba katika roho.
siku zote nikuabudu Bwana, napenda
Katika roho Bwana anajibu. Mungu hajibu katika akili wala ufahamu. Hayuko kwenye akili za kibinadamu, hayuko kwenye ufahamu, yuko katika roho, maana yeye ni roho, anakaa kwa roho.
nikuabudu Bwana,
Mwambie Bwana katika hisia ya kutafakari kwamba kweli unapenda kumwabudu au unaimba unapenda kumwabudu kwa sababu wanaimba.
siku zote ninapenda, napenda nikuabudu
Usiimbe tu kwamba kwa sababu wanaimba. Imba ukiona unayemwambia napenda ni kuabudu kwamba ni roho, maana yeye anaweza kutenda makuu.
siku zote nikuabudu. Yeah. Ninapenda nikuabudu wewe peke yako Baba, siku zote,
Koleka uweza wa roho. Hautasikia unaambiwa omba, utaanza kusikia ndani ya roho habari ya kusema na mbingu, Bwana akijifunua mwenyewe kwa uweza na kwa nguvu zake.
siku zote nikuabudu peke yako. Ninapenda nikuabudu Bwana,
Yeye sio mwanadamu, ni Mungu aliye hai, anaishi milele yote, anaishi.
siku zote nikuabudu Bwana,
Bwana, Bwana,
ninapenda nikuabudu Bwana,
ninapenda nikuabudu Bwana. Oh.
siku zote nikuabudu Bwana, napenda
Mwambie Bwana katika hisia za roho uweza, yeye yuko.
nikuabudu wewe Yesu.
Kuabudu Bwana.
Yeah.
Siku zote
Siku zote nikuabudu wewe, nikuabudu wewe peke yako, nikuabudu wewe peke yako Yesu wangu, nikuabudu wewe Yesu, Yesu, nikae uweponi mwako, nikuabudu wewe, nikuabudu wewe, nitafakari matendo yako, nitafakari ukuu wako Yesu, siku zote,
Siku zote siku zote
siku zote nikuabudu wewe Yesu, nikujue, nikuelewe,
nikujue, nikuelewe,
nikufahamu, nikuabudu, nikujue zaidi Yesu,
nikufahamu, nikuabudu, nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe, nikuelewe Yesu wangu,
nikuelewe, nikuelewe.
ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote, siku zote nikuabudu wewe Bwana,
Bwana. Yuko mtu mmoja mahali hapa anapenda kumwabudu Bwana. Yuko mtu mmoja anataka kumjua Mungu mahali hapa.
ninapenda nikuabudu Bwana,
Mwambie Bwana katika roho, sio katika mwili, si katika ufahamu. Mwambie Bwana, maana yeye ni roho,
siku zote nikuabudu Bwana, napenda
anakujaza nguvu katika roho. Ninapenda nikuabudu Bwana,
nikuabudu wewe Yesu, siku zote,
siku zote nikuabudu Bwana,
siku zote Yesu wangu. Mwambie Bwana, ninapenda nikuabudu wewe, napenda nikuabudu peke yako Yesu, siku zote,
ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana,
siku zote basi nikae uweponi mwako Baba, nikuabudu wewe peke yako, peke yako,
ninapenda nikuabudu Bwana,
Nikae uweponi mwako kila siku Yesu, nikujue zaidi wewe, nikufahamu, nikuabudu. Yesu, napenda nikuabudu wewe peke yako Baba, sina kimbilio lingine isipokuwa ni wewe.
Mwambie Bwana sasa, sauti yako inayo nguvu ya kusema na mbingu.
Natamani nitembee katika uwepo wako Yesu, kuabudu wewe peke yako.
Sauti yako ina nguvu ya kusema na mbingu. Mwabudu Bwana katika uweza wake na uwepo wake.
Wewe ni Baba mwenye uwezo,
Yeye yuko mahali hapa, yuko katikati yetu.
nikuabudu wewe Yesu, nikuabudu katika viwango vya juu Baba.
Bwana majeshi anatenda kazi yake, maana yuko katikati yetu, anajitukuza kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Nahitaji kutembea katika neema yako Baba. Kutana na mama yule Baba, anakuhitaji atembee na wewe Yesu, nikujue zaidi wewe Yesu wangu.
Bwana,
Wewe ni Mungu mwenye uwezo, nikuabudu, nikujue Baba yangu Yesu, nikae uweponi mwako Baba.
siku zote kuabudu Bwana. Mwambie Bwana katika roho, si katika mwili.
Kutana na haja ya mama yule Yesu, ananyenyekea zaidi mbele zako Baba, anahitaji akujue zaidi Yesu wangu.
Mungu yuko rohoni, hayuko kwenye ufahamu wa kibinadamu. Anatenda kazi katika uweza wake na nguvu zake kwa roho.
Oh Yesu,
Wewe ni Bwana. Sauti yako inazungumza nini mbele za Bwana? Yeye ni Bwana, yeye ni Roho, anaabudiwa katika roho.
Asante Bwana majeshi.
Yeye ni Roho,
Asante Mfalme.
anasema na roho.
Asante Jehova
Kaa uweponi mwake, mwambie Bwana, nataka nikuabudu wewe, nahitaji kukuabudu wewe Bwana majeshi. Mungu anatenda katika roho, anajibu katika roho, ananena katika roho, anatawala katika roho. Uwepo wake ni katika roho, si katika mawazo ya kibinadamu wala akili za kibinadamu. Oh, Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Mwambie Bwana katika uwepo wake, kaa utulivuni. Bwana, mwambie Bwana,
Penda nikuabudu Bwana,
mwambie Bwana katika uwepo wake. Yeye ni Mungu.
siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana
Mwambie Bwana, maana yeye ni Roho. Leo kumwambia Bwana wa Bwana, yeye ni Roho,
siku zote ni
anastahili kuabudiwa katika roho, si katika mawazo wala akili.
Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana,
Oh. Mungu tunamjua katika roho,
siku zote nikuabudu Bwana, napenda mimi
kwa uweza na kwa neno lake. Oh Bwana, mwambie Bwana katika roho,
Bwana,
yeye ni Mungu mwenye nguvu. Wakati wa kumwabudu Bwana ni sasa, nao wamwabuduo yeye
ninapenda nikuabudu Bwana,
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli,
siku zote nikuabudu Bwana,
kumwabudu katika roho na kweli. Mwambie Bwana, unataka kumwabudu katika kweli.
ninapenda
Usiimbe kwa sababu anaimba, imba kwa sababu umependa kumwabudu Bwana.
Bwana, siku zote ni
Oh, Jehova ile.
Bwana, napenda mimi
Siku zote
Bwana,
Asante Kristo, asante kwa uweza wako na nguvu zako. Sauti yako ni ya umuhimu kusema asante Mungu aliye hai. Sauti yako ni ya muhimu kumwambia Bwana asante. Roho yako ni ya muhimu kusema asante Kristo, kwa sababu wewe ni mweza wa yote, unazo nguvu. Sikustahili kuweko, ila niko ni kwa sababu ya shukrani zako. Niko ninaishi ili nikushukuru Bwana, ninaishi ili nikusifu na kurudishia sifa Muumbaji. Mungu uliye hai, uishie milele. Uweza wako ni wa ajabu, nguvu zako ni timilifu, mkono wako ni hodari. Wewe ni yote katika yote, hakika utabaki kuwa yote. Unaoweza, unazo nguvu, umetamalaki mfalme amani, uinuliwe milele, kwa maana wewe ni Bwana wa majeshi unayeishi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Kristo kwa nguvu zako. Amen. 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 Naomba tuketi. Kaa ukitafakari. Yaani usikae tu katika mawazo ya kibinadamu. Kaa unafikiria. Kaa unafikiria. Mungu yupo katikati yetu, yupo. Tunaweza tukamfanya aonekane kama hayupo sisi wenyewe, na tunaweza kumfanya akaonekana yupo milele sisi wenyewe. Yeye anasema ni roho, nao wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Huduma hii tangu inaanza, Mungu ananiita mimi, nimeitwa kwa njia ya uimbaji. Wakati mimi naombea mtu yeyote katika ulimwengu wa roho, hali ya kawaida huombea watu kwa nguvu ya kuimba. Mungu aliponiambia siri ya kumsifu na kumwabudu, chezea kitu kingine, usichezee sifa na kuabudu. Maana ukichezea hizo umemchezea Mungu wangu. Kwa hiyo maisha yetu ni kumsifu Mungu, ni kumwabudu Mungu. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Ni nani ambaye hataki kumsifu Bwana? Na kesho ilikuwa ni ratiba ya kwamba niende Kahama kwa ajili ya huduma, lakini kwa ajili ya kazi hii nasikia mzigo mzito sana. Mwalimu, inabidi tu praise team kesho wape muda mapema, tuwe wote hapa hemani. Ikiwa kwenye hicho kipengele huwa ninasema mimi ni mwanafunzi, nikiwa upande wa mwalimu wa praise, ninakubali kukaa na kujifunza kama yeye anavyokubali kukaa na kulisikiliza neno, kwa sababu nasikia nadaiwa sana huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia mwezi huu huduma yetu itazidi sana kwenye kitu kinachoitwa sifa na kuabudu na kuendelea na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wakati ananiita anasema, nimekuita, nimekuchagua. Nimechaguliwa katika hali ya kumtukuza yeye. Kwa hiyo unapokuweko mahali hapa, usiimbe kwa sababu wanaimba. Imba kwa sababu unamsifu Mungu.